Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaa Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu bila kujua. Bahashem ni kwa jina la Rakaa Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania cha zamani naitwa Paleo Hebrew. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS walionifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu wote wa GMS ambao mnapambana katika kona nne za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo nitakuja na nasema somo fupi la kuwatia moyo kaka zangu wote na ndugu zangu wote ambao tupo kwenye huduma hii au ukweli huu, kwa sababu inawezekana safari yako isiwe nyepesi, hasa ukizingatia kwa ulimwengu tunaoishi, ulimwengu ambao ni mgumu kuishi huku ukimpendeza Yahawa. Ni ulimwengu mgumu ukiishi kama mtu wa Mungu, man of the Lord. Ni ulimwengu mgumu kuishi ikiwa kama nabii, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao uko corrupted, ulimwengu ambao ni uliojawa na uovu. Kwa hiyo inaweza ikawa sio safari ndefu, sio safari fupi kwa namna moja ama nyingine. Inaweza ikawa unakutwa na changamoto mbalimbali. Unaweza ukawa unapitia majaribu ya hapa na pale, ukawa unapitia mikazo ya aina mbalimbali. Kwa leo nikaona nifanye somo fupi, nafikiri itakuwa la dakika chache, ili kutiana moyo. Kwa hiyo nitasoma hiki kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4, inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Tunatakiwa kuwa na furaha katika huduma hii, kwa sababu tujue tu tumechagua kilicho chema. Kuchaguliwa au kuwa miongoni mwa watumishi wa Bwana, hilo basi ni fungu jema. Kutoka kuwa huko duniani na kuwa kwenye huu ukweli au huduma hii, basi ujue hiyo ni fungu jema na inatupasa kufurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi sio kama wao ambao wako bado usingizini. Inatakiwa ufurahi at least wewe umeamshwa kutoka usingizi na kupewa ile pumzi. Pumzi ni nini? Pumzi ni neno la Bwana ambao sasa limekufa lina, au tunasema maarifa ya kweli, true knowledge, maarifa ya kweli. Kwa hiyo kwa kuyapata maarifa ya kweli na kuona uhalisia wa mambo yanavyoenda hapa duniani na kujua kwamba huu ulimwengu au utawala unafikia mwisho na wana wa Israeli watatawala baada ya utawala huu, hiyo inakupasa ikupe furaha. Kwa badala ya kuwa na huzuni na kusikitika kutokana na yale tunayopitia, yatupasa kuwa na furaha. Tufurahi kuwa kwenye huduma hii. Inaweza isiwe rahisi lakini kwa kuomba na kusali, hiyo inaweza kukusaidia Na kuomba toba na kuomba tunasema huruma ya Bwana. Pray for a mercy. Hiyo inaweza kuturahisishia kwamba sio kwamba inaweza ikakufanya ukafunguliwa kutoka kwenye vifungo au tunasema ile mikazo ulionayo, lakini inaweza ikakupa nguvu ya kuendelea, kwa sababu unajua mwisho wa siku tutavikwa taji, tutatawala pamoja na Yahawasha kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nasema tena kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. So baada ya hapo tasema shalom. Sifa na utukufu ni kwa Yahweh Bahashem Yahawashi Bahashem Rakaa Kadash.